Musyoka anataka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu baada ya kifo cha mchuuzi wa barakoa Boniface Kariuki. Viongozi hao walitembelea familia ya Kariuki katika mtaa wa Githurai. Wamesema kuwa serikali imefeli pakubwa kuwalinda Wakenya. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Joash Onsare, ni kwamba viongozi hao wameapa kuwasilisha kesi mahakamani ili kumfuatia Kariuki ama kumtafutia haki Kariuki.
Siku moja baada ya kifo cha mchuuzi wa barakoa Boniface Kariuki aliyepigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Gen Z majuma mawili yaliyopita, familia yake inalilia haki.
Mtoto wangu kuenda na si kazi alikuwa anafanya na hakuwa na makosa yoyote.
Sisi tumechoka na hii serikali kushinda imetutishia kila saa kila saa. Kariuki alikuwa mmoja wetu na hakuna kitu amefanya, wache kutuua bure.
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wameitaka serikali kuwajibikia usalama wa Wakenya. Wakiitembelea familia ya Kariuki katika mtaa wa Githurai, Nairobi, viongozi hao wameapa kumtafutia Kariuki haki mahakamani.
Tutasimama na familia hii na tayari tumeamrisha mawakili wetu pamoja na ile tume tumeanzisha juzi ikiongozwa na JB Muturi kuhakikisha kwamba kuna hali ya kuregeshewa heshima.
Isitoshe, viongozi hao wa upinzani wanataka waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kujiuzulu kwa madai ya kushindwa kuwalinda Wakenya.
Kupiga vijana wa Kenya risasi na kuwaua kiholela. Is this a good job, Bwana Ruto? Is this a good job, Bwana Murkomen? Bwana Murkomen, the least you can do as the Minister for Interior is to resign immediately.
Mipango ya mazishi ya Boniface Kariuki haijaanza, familia ikisema inapania kufanya upasuaji wa mwili wa mwenda zake.
We have not yet done any preparations because due to the case how it is, we still have to do some postmortems and everything due to the case matter.
Joash Onsare, TV47, Nairobi.